قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
Cismi de canım Ali'dir Ali. Tabu tevanım Ali'dir Ali. Gözdeki nurum Ali'dir Ali. Hem de gururum Ali'dir Ali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyi adh-dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu rabbuna fi muhkami kitabihi al-majid: a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Ya ayyuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Wa qala 'azza min qa'il: al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya tulizotangulia kuzisoma ni aya za Qur'ani. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: ya ayuha rasul, ewe mtume, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha ulioshushiwa kutoka kwa Mola wako mlezi. Wa in lam taf'al, na kama hutofanya, fama ballaghta risalata, basi hutokuwa umefikisha ujumbe wake. Wallahu ya'simuka minan nas, na Mungu atakulinda na watu. Aya ya pili inasema: al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, leo wamekwisha kukata tamaa wale waliokufuru kutokana na dini yenu, kwa maana ya kwamba mahala ambapo dini imefikia na msimamo wa Waislamu na hatua waliopiga na vitimbi walivyofanyiwa, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, leo wale waliokufuru wamekwisha kukata tamaa na dini yenu.
Fala takhshawhum, basi msiwaogope, wakhshawni, na mniogope mimi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. Wa raditu lakumul islama dinan, na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Hizi ni aya mbili ambazo zina uhusiano mkubwa sana na mnasaba wa leo. Sasa jamii au nchi yoyote ile, ili iendelee, haitoshi jamii au nchi hiyo kuwa na sheria au katiba nzuri sana au kuwa na sera nzuri zinazosimamia miradi ya maendeleo ya jamii au nchi ile. Kwa hivyo kuwa na sheria nzuri, kuwa na sera nzuri inayosimamia miradi ya maendeleo haitoshi kwa jamii ile kuwa itaendelea, na wala si kigezo wala kipimo cha maendeleo ya watu wale, bali inahitajia kuwepo na upande wa pili wa uongozi unaoweza kusimamia vizuri utekelezaji wa sheria zilizoandikwa, utekelezaji wa mikakati na mipango ya maendeleo iliyowekwa mezani. Kwa hivyo kuwa na sheria nzuri si kipimo pekee cha maendeleo. Kuwa na sera nzuri sio kipimo pekee cha maendeleo, bali kipimo ni kuwepo na usimamizi mzuri wa zile sheria au zile sera ili kufikia malengo. Tatizo kubwa la nchi zetu hasa za Afrika mara nyingi si katiba zao wala si sera mbalimbali za maendeleo walizokuwa nazo. Mara nyingi tatizo la nchi zetu ni kule kutokuwa na usimamizi mzuri wa kuhakikisha kwamba zile sera zilizoandikwa zinaweza kutekelezwa na hatimaye kuwafikisha watu katika maendeleo. Bali unaweza kukuta kwamba sisi ndio watu ambao tuna sera nzuri kuliko wengine, lakini hatujaendelea. Ukisoma makabrasha mbalimbali yaliyoandika miradi mbalimbali ya maendeleo, utayaona maendeleo mezani. Lakini tunapowekeza katika maendeleo yale, tukasubiri kuyafikia maendeleo, mara nyingi hatuyafikii. Kwa hivyo haitoshi kuwa na sheria za usalama barabarani, wala haitoshi kuwa na madereva wenye leseni zinazowatambulisha kwamba wanafahamu fika sheria za barabarani, bali lazima pawepo na wasimamizi wa utekelezaji wa zile sheria. Ndiyo maana dereva hako huru afanye anachokitaka barabarani, kwa sababu kuna wasimamizi wanaohakikisha kwamba zile sheria zinafuatwa. Sasa tukitizama aya mbili tulizozisoma zinatufunza vitu viwili vikubwa. Kwanza, kuwepo kwa dini, dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo mimi nimewakamilishieni dini yenu. Na maana ya dini ni mfumo na utaratibu wa maisha ya watu. Hiyo ndiyo maana ya dini. Dini ni mila na desturi za watu. Dini ni utaratibu wa maisha wa watu. Na kwa maana hiyo ni kwamba hakuna binadamu anayeweza kuishi bila dini.
Kwa sababu maana ya binadamu kuishi bila dini ni kuishi bila utaratibu unaomuongoza katika maisha yake ya kila siku. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Qur'ani, hata wale tunaowaita kuwa ni makafiri, huo ukafiri ndio dini yao. Qul ya ayyuhal kafirun, na mwisho Mungu anamalizia kwa kusema lakum dinukum waliya din, kwamba ule ukafiri pia ni dini, kwa sababu ni utaratibu wa maisha wa watu. Kwa hivyo Mungu akizungumza akisema kwamba akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu, maana yake ni kwamba nimekukamilishieni mfumo wenu na utaratibu wenu wa maisha, kwamba muishi vipi, mfate taratibu gani katika maisha yenu, hilo nimelikamilisha. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizieni neema yangu ambayo ni hiyo dini. Dini ya Mungu ni neema. Sasa huu ni mfumo wa Mungu, kwa maana ya kwamba sasa mnatakiwa muishi katika utaratibu huu. Lakini suala ni kwamba ni wakati gani Mungu alisema kwamba sasa amekamilisha hiyo dini? Na ni kwa nini tangazo la kukamilisha dini liwe ni baada tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe Mtume fikisha yale ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako mlezi. Ni kwa nini iwe kukamilishwa kwa dini kunatokana na tangazo la kuteuliwa na kutangazwa kiongozi, bali viongozi wa umma? Aya za swala zilishuka za kutosha, aya za zaka zilishuka zamani, aya za jihadi na aya nyingine zote, lakini dini haikuitwa kuwa imekamilika. Lakini iliposhuka aya ya kwamba fikisha, baligh, fikisha sasa yale ulioamrishwa, lile ulioamrishwa na Mola wako, ulioshushiwa na Mola wako, la kumtangaza kiongozi wa umma. Baada ya pale Mungu sasa akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, kwa sababu hii dini kama mfumo wa maisha ya binadamu ikikosa uongozi wa kusimamia mambo yake, basi malengo ya Mwenyezi Mungu hayawezi kufikiwa. Sasa Muislamu wa leo ana changamoto kubwa sana, hasa pindi anapozungumza kwamba dini yake imekamilika. Na sisi sote hatuna shaka ya kwamba Uislamu ni dini kamili. Na maana ya kwamba ni dini kamili ni kwamba inakidhi haja zote za binadamu, mahitajio yote ya binadamu ya wakati huu na wakati ujao, ila yaumil qiyama. La sivyo dini hiyo itakuwa haijakamilika. Na changamoto kubwa kwa Muislamu wa leo ni kuthibitishia ulimwengu kwamba kweli dini yake imekamilika. Kwa sababu dini ili ikamilike lazima iwe ina solution ya matatizo ya binadamu ila yaumil qiyama. Sasa dini yetu imekamilika. Lau kama utamuuliza Muislamu yoyote popote, atakwambia ni kweli imekamilika, ni kweli ina utatuzi wa matatizo ya binadamu. Hili hatuna shaka nalo, lakini kulithibitisha kivitendo, hasa katika ulimwengu tunaoishi leo hii, ulimwengu wenye changamoto nyingi, na hasa inapokuwa aliyekuwa mbele kimaendeleo si na wakati huo huo Muislamu anatangaza al-yawma akmaltu lakum dinakum, kwamba dini imekamilika.
Na maana ya kukamilika ni akmaltu fala ziyada, hakuna kilichozidi ambacho hakihitajiki. Atmamtu fala nuksana, nimetimiza hakuna mapungufu. Hii ina maana kwamba mambo yote yanayomsibu binadamu anatafuta utatuzi wake. Uislamu tayari una utatuzi wa matatizo yale. Na tukisoma Qur'ani inatufunza kwamba ndivyo ilivyo, kwamba dini hii iko sawa sawa. Mwenyezi Mungu anapozungumza katika Qur'ani anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika Qur'ani hii ambayo ndiyo inayobeba Uislamu wenyewe, yahdi lillati hiya aqwam, inaongoza katika lile ambalo ni aqwam. Neno aqwam ina maana kwamba tukilinganisha ya Kiislamu na yasiyokuwa ya Kiislamu, basi ya Kiislamu yako sawa sawa zaidi. Waingereza wanasema ni superlative. Aqwam inaonyesha at-tafdhil. Sasa ina maana kwamba kama walimwengu wamefikia mahala wana shida ya kutambua na kufahamu utaratibu bora zaidi wa maisha, basi inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, Qur'ani hii inaongoza katika lile ambalo limenyooka zaidi, liko sawa sawa zaidi. Na hapa nitapenda twende pamoja katika hili neno aqwam na namna ambavyo limenyambulishwa katika Qur'ani. Kwa hiyo tunapozungumza aqwam, tunazungumzia kilichonyooka zaidi, kilichokuwa sawa sawa zaidi. Hiyo ndo maana yake. Kwa hivyo lolote lililokuwa ndani ya Qur'ani, mwongozo wowote wa Qur'ani ni aqwam, umenyooka zaidi, uko sawa sawa zaidi. Kisha tunapokuja sisi kuisoma Qur'ani katika sala, kusoma suratul Fatiha, pia tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kumwambia ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Na moja katika maana ya mustaqim, yani iliyokuwa sawa sawa zaidi, kwa sababu tunahitajia muongozo katika maisha, tunahitajia kuelekezwa katika maisha. Na Qur'ani hii Qur'ani ikaielezea kwa kusema kwamba ndani ya Qur'ani fiha kutubun qayyima, ndani yake mna maandishi yaliyokaa sawa sawa. Fiha kutubun qayyima, kuna maandishi ambayo yako sawa sawa, hayajapinda. Katika Suratul Kahf, walam yaj'al lahu iwajan qayyiman, na wala hakuweka ndani ya Qur'ani mambo yaliyopindapinda. Qayyiman, yako sawa sawa. Hii ni imani ya Waislamu kwamba ni ad-dinul qayyim, dhalika ad-dinul qayyim, ni dini iliyonyooka sawa sawa. Fiha kutubun qayyima, ina maandishi yalokaa sawa sawa. Yahdi lillati hiya aqwam, inaongoza katika lilonyooka zaidi. Lakini vile vile walam yaj'al lahu iwajan qayyiman, hakuweka mambo yenye kupindapinda ndani ya Qur'ani, yote yako sawa sawa, yamenyooka. Hivi ndivyo tunavyoisifu Qur'ani, ndiyo wasifu wa Waislamu wa Qur'ani kama ilivyosifiwa na dini yao kama ilivyosifiwa. Hii ina maana kwamba bado ni imani ya Waislamu kwamba mwongozo mzuri utakaomsaidia binadamu kuishi maisha mazuri na kuendelea ni kufuata utaratibu wa maisha ya Kiislamu. Sasa baada ya hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anasema walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, na hakika tumemuumba binadamu katika umbile lililokuwa sawa sawa, umbile ambalo liko sawa sawa, kila kiungo kiko mahala pake na kinafanya majukumu yake na wadhifa wake kama inavyotakiwa. Na maana ya takwimin katika umbile zuri haina maana ya umbo hili la nje tunaloliona tu, kwa sababu binadamu sio umbo la nje peke yake, ni umbo la nje na la ndani. Ukirejea kwa mufassirin wengine wanasema yani dhahiran wa batinan, kwa nje ukimwona physically ana umbo zuri, lakini na ndani vile vile ana vitu vinavyomjenga ndani. Ana kitu kinaitwa dhamiri, ana kitu kinaitwa akili, ana kitu kinaitwa roho, ana kitu kinaitwa nafsi. Hivi vitu vile vile Mungu kaviweka fi ahsani taqwim. Kwa hivyo binadamu kama ambavyo amepangwa mpangilio sawa sawa fi ahsani taqwim, vile vile kaekewa sheria na kanuni za maisha zilizokaa sawa sawa, hazina kupindapinda. Na anapotakiwa atekeleze majukumu ya Kiislamu, wa aqimu salata, na katika maana ya aqimu salata maana yake ilete sala sawa sawa, ndio ile aqwam, ilete ile sala kama inavyotakiwa iwe sawa sawa, kwa sababu ukiifanya sawa sawa italeta tija nzuri kwako, italeta athari za mtu binafsi na athari katika jamii, italeta mapinduzi katika jamii, kwa sababu swala ni kutengeneza jamii. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, lakini pale itakapokuwa imeletwa sawa sawa, aqimu salata, inyooshe ilete sawa sawa. Sasa madhali binadamu kaumbwa fi ahsani taqwim, anayefaa kumwekea mfumo na utaratibu wa maisha ni yule ambaye anamfahamu binadamu namna alivyo, na yeye ndiye aliyemuumba sawa sawa, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu ameweza kwenda mbali mpaka kufika mwezini, kufika pengine katika sayari mbalimbali, kwenda masafa ya mbali, lakini bado hajafikia mahala akajitambua yeye vile alivyo. Manake safari ya binadamu kumtambua binadamu alivyo bado iko asubuhi sana, yeye mwenyewe hajajitambua. Mmoja katika waandishi wa kizungu maarufu sana, amewahi kupata tuzo mbalimbali za kimataifa, Alex Carrel, ameandika kitabu kimetarjumiwa katika lugha ya Kiarabu vile vile. Kitabu kile kinaitwa Al-Insanu Dhalika Al-Majhul, binadamu yule ambaye bado hajajulikana. Anazungumza binadamu ambaye kaumbwa fi ahsani taqwim, anamzungumza nje na ndani, binadamu yukoje, na kuzungumza kwamba binadamu bado ana vitu vingi ambavyo havijui katika umbo lake. Ile ahsanu taqwim binadamu pia haifahamu. Kwa hiyo seli za binadamu za kike na za kiume zinatofautiana. Binadamu ambaye Mungu anasema awalam yasiru fil ardhi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, je, hawatembei katika ardhi wakawa na mioyo ambayo kwayo watatumia akili zao? Bado panazungumzwa kwamba moyo wa binadamu una mchango gani katika kuiendesha akili, kwamba moyo una mchango gani katika kuifanya akili ifanye kazi. Halil insanu yaqilu biaqlihi au yaqilu biqalbihi, je, binadamu akili yake hufanya kazi kwa sababu ni akili au kwa msukumo wa moyo? Na hapo ndipo ilipothibitika kwamba binadamu hivi alivyoumbwa Ana cells mbalimbali. Kuna ambazo baada ya masaa 24 hubadilika zikawa nyingine. Na cells nyingi, chembe chembe za uhai katika mwili wa binadamu nyingi, baada ya masaa 24 au 48 zinakuwa zimebadilika zote, ni nyingine mpya. Kuna nyingine kama za mifupa zinahitajia miaka 5 ndio zibadilike nyingine mpya. Lakini kuna viungo viwili chembe chembe zake za uhai hazibadiliki kamwe. Ya kwanza ni ubongo wa binadamu, kwa sababu zikibadilika binadamu atasahau yale yote aliyokuwa akiyafahamu. Cha pili ni moyo wa binadamu, kwa maana ya kwamba binadamu yule vile vile atabadilika ile nature yake, tabia yake. Na utafiti umefanyika kwamba mpaka leo hii, kama anavyosema Ad-Daktari Nablisi, duniani pamewezekana watu 7 tu kutolewa mioyo kamili kuwekewa moyo mwingine. Watu wale tabia iliyoonekana baada ya pale ni ajabu. Kama ni mtu alikuwa akipenda sana kula pilipili, baada ya kubadilishwa moyo ule hapendi tena pilipili. Kama alikuwa akipenda wake mwanamke wa sampuli fulani ndio amuoe, ile testi yake inabadilika, kwa sababu moyo ni mahali pa feelings, ni hisia, mahali pa upendo, mahali pa mapenzi, mahali pa chuki, mahali pa imani. Sasa utamuona huyu binadamu ambaye Mungu anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, bado binadamu hawajafahamu ile laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Sasa tunachotaka kusema ni kwamba madhal binadamu hajajitambua alivyo, na kwamba katika moyo kuna chembe chembe ambazo huwa zinatoa miongozo na instruction katika baadhi ya chembe chembe kwenye ubongo wa binadamu na kuufanya ufanye kazi. Kwa hivyo ni kama vile ndiyo injini inaosukuma ubongo wa binadamu kufanya kazi. Sasa ikiwa binadamu bado hajajitambua wala hajajua ile ahsani takwimi, hawezi kujiwekea sheria na taratibu za maisha. Kwa hivyo Mungu akasema waradhitu lakumul islama dina, akmaltu lakum dinakum, radhitu lakumul islama dinan, kwa sababu yeye ndiye wa kuteua. Na hii dini kama ambavyo binadamu kaumbwa maumbile yake yako fi ahsani takwimin, lazima mfumo wa maisha utakaotawala maisha ya binadamu uwe aqwam, uwe unatokana na ad-dinul qayyim, ambayo ina kitabu ambacho ni qayyiman, na ambao ndani ya kitabu kile fiha kutubun qayyima, kuna maandishi yaliyonyooka yako sawasawa, hayajapinda. Huyu ndiye anayeweza kuchagua mfumo wa maisha ya binadamu, kwa sababu anamfahamu binadamu alivyokuwa. Na ndipo Waislamu tunaposema kwamba Uislamu ni dinul fitra, ni dini inayokwenda sambamba na maumbile. Tukizungumza Uislamu tunazungumza mafiga matatu makubwa ya dini. Tunazungumza aqida, tunazungumza sharia, tunazungumza akhlaq. Huu ndio Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ni aqida, Uislamu ni sharia, Uislamu ni akhlaqi. Hii ina maana kwamba hakuna jambo la kiakhlaqi linalokwenda kinyume na ahsani takwimi aliyotengenezewa binadamu. Hii ina maana kwamba hakuna sheria ya Mungu inayoitwa kuwa ni sheria inakwenda kinyume na maumbile ya binadamu ambayo ni ahsani takwimi, na hakuna aqida ambayo inakwenda kinyume na ahsani takwimi. Na kuna uhusiano mkubwa baina ya akhlaqi na sheria na aqida. Hakuna jambo ambalo ni la aqida peke yake halihusu sheria, wala jambo ni la sheria halihusu aqida peke yake au halihusu akhlaqi. Na ndipo tunapozungumza kwamba swala ni ibada, ni sharia, lakini ina mchango gani katika kuitengeneza jamii? Tanha anil fahshai, itawezaje kuleta athari katika jamii mpaka iwe kama Mungu anavyosema, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina, maanake tauhidi iwepo.
Yani akida iwepo. Kwa hivyo kuna mzunguko baina ya kitendo cha sheria kina repercussion au effect katika akhlaqi, na athari ili zipatikane lazima tauhidi iwepo. Kama tauhidi haipo, ile athari haipatikani. Nadhani tunaelewana vizuri hapo. Sasa chukua lolote lile, kama ni hija ibada, kama ni kutokuwa na husda ni swala la akhlaqi, lina athari gani kijamii? Je, mtu anaweza kusema ni swala la kiakhlaqi tu, halina athari ya kisheria? Lina athari ya kisheria, kwa sababu husda ina shari, na ile shari ni kitu kilichoharamishwa katika Uislamu, na ndio tunasema wa min sharri hasidin idha hasada. Haishii kuwa ni husda tu, inaleta uharibifu fulani katika jamii, lakini inafikia mahala kufanya kitu ambacho ni haramu, kwa hivyo inaingia katika sheria. Unaporejea kwa Mungu ukafahamu kwamba Mungu ndiye anayetoa naye ndiye anayegawa, huwezi kuwa na husda. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo huyu Mungu ndiye anayefaa kuweka mfumo wa maisha wa binadamu, mfumo ambao unakwenda sambamba na takwimi ya binadamu, ile ahsani takwim, kiasi kwamba binadamu bado hajajitambua alivyo, hawezi kujiwekea sheria ambayo ina maslahi na yeye. Ndio kila siku tutaona sheria zinawekwa, zinatenguliwa, zinaonekana zina madhara, zinabadilishwa. Lakini ya Mungu akmaltu la ziyada, atmamtu la nuksana, kila kitu kimekamilika. Ni binadamu kama tunavyosema, Muislamu ana changamoto ambayo tutaielezea sasa hivi kwamba anawezaje kuthibitishia ulimwengu kwamba badala ya maisha ya binadamu ni Uislamu, wakati ambapo wenzetu wamepiga hatua kubwa, wamefika mbali, wako mbele kimaendeleo, na sisi tukikaa katika mimbari kama hii tunawaita makafiri. Na si kuwaita makafiri tu, tunaposema makafiri na takbiri zinapigwa, lakini yule anayewaita makafiri pale alipokaa mikrofoni anayetumia ya kwao hao makafiri, nguo alizozivaa kitambaa cha kwao, mfukoni kabeba simu yao, pengine hata nguo za ndani alizozivaa nzao. Akitaka kwenda hija anapanda vipando vyao, kisha takbir, Allahu akbar, makafiri hao wauawe. Kwa hivyo Muislamu yuko wapi katika hii akmaltu lakum dinakum? Nini maana ya kukaa akasherehekea kukamilishwa kwa dini? Imekamilika kweli?
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Mbona hatuoni kukamilika kwa dini katika maisha yetu? Hivi ndivyo Mungu alivyoridhia tuwe, waradhitu lakumul islama dina. Kwa hivyo hali yetu tulivyo ndivyo Mungu alivyoridhia, na tunatakiwa tuendelee kuwa hivyo. Hili ni jambo la kujadiliwa. Kwa hivyo tumeona Uislamu bila shaka ni mfumo, ni utaratibu wa maisha ambao hakuna Muislamu anaweza kusema haufai, hauna suluhisho la matatizo ya kibinadamu. Hilo haliwezekani, kwa sababu atakuwa ametoka katika mstari wa Uislamu. Lakini kwa wakati huo huo tunaona hali ya Waislamu kote duniani, katika eneo tulokuwa nalo, kieneo, kitaifa, kimataifa, tunawaona wao fi dhailil qafila. Nini maana ya akmaltu lakum dinakum? Ni wakati gani ambapo sisi Waislamu kweli tutasherehekea kukamilishwa kwa dini? Je, dini ina tatizo? Bila shaka haina tatizo, imekamilika. Na moja katika maana ya kukamilika ni kwamba ni dinu wasati, ni dini ya kati na kati, inaamini kuhusu moderation, kufanya mambo Kwa hali ya kati na kati, la ifrata wala tafrita, jambo ambalo limekubalika katika miaka nenda rudi kwa wataalamu mbalimbali kwamba ndiyo njia pekee ya kuhakikisha maisha mazuri ya binadamu. Labda niwapeni mfano kwa wale waliokwenda mashuleni kidogo, wanamfahamu mtu anaitwa Plato, wanamfahamu mtu anaitwa Aristotle. Mara nyingi tukitoa mifano hii katika mimbari ya Mtume, baadhi ya watu wanasikia kigugumizi na wasikia vibaya kwamba mimbari hii ni ya Mtume, kwa nini watajwa watu hawa? Lakini ndio miwani waliovaa walimwengu leo hii. Hawa walikuwa ni mwalimu na mwanafunzi, na walijadiliana katika jambo gani linaloweza kufanya maisha ya binadamu yawe mazuri, au ni binadamu gani anaweza kuishi maisha mazuri. Mwalimu Plato akaamini kwamba msomi, na wakati ule msomi maanake ni mwanafalsafa, ndiye ambaye anaweza kuishi maisha mazuri. Aristotle mwanafunzi, yeye akaamini kwamba moderation ndio kitu kitakachofanya binadamu yoyote aishi maisha mazuri. Maana moderation ni alwasatiya. Alwasatiya ndio lile lilotangazwa na Uislamu katika kufanya maisha ya binadamu yawe mazuri, kwamba la ifrata wala tafrita. Unapotaka kutoa ulichokuwa nacho, la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albast fataquda maluman, toa kati kwa kati. Na Mtume akasema khairul umuri awsatuha, na aya nyingi zinazungumza kwamba Mungu hapendi wenye kufanya israfu wala hapendi wenye kuzuia kutoa kabisa au kutumia kabisa, lakini anawapenda wale ambao wanafanya baina ya mambo mawili hayo, qawaman, kilichokuwa kati, kwa sababu at-taqwim, lakini vile vile aqwam, na hata alqaimuma kwa mume anapokuwa ni mume ndani ya nyumba, ina maana vile vile kufanya mambo katika kadri ya kati na kati. Kwa hivyo moja katika maana arrijalu qawwamuna ala nisai, tafsiri nzuri ni kusema waume ni wasimamizi kwa maana ya kuyaweka mambo sawa. Lakini wanayawekaje sawa? Kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa ikitokea mume haswali, mlevi, kisha mwanamke akawa anamuelekeza mume wake, hapa masala ni annisau qawamat, yani mwanamke pale sasa ndiyo msimamizi wa kukuweka sawa. Kwa hivyo kazi ya mume ni kusimamia jambo lililokuwa sawa ndani ya familia, ndio hilo aqawamun alqaimuma. Kwa hivyo moja katika maana kama anaosema Sheikh Jawadi Mughnia ni at-taswiya wa ta'dili, maana ya mustaqim, alqayyim, alqayyima, qawaman ni kuyaweka mambo yao ya kati na kati, la ifrata wala tafrita, la jabra wala tafwid, mambo yawe kati na kati. Sasa ile nadharia ya Aristotle ikaitwa ni golden mean theory, iliitwa ni nadharia ya kidhahabu, kwamba mtu akitaka kuishi maisha mazuri asiache kula na wala asile sana. Na Imam Ali ametoa mafunzo hayo kwamba huna njaa usile, na unapokula bakiza, na Mtume kaeleza bakiza nafasi sawa sawa katika jimai, katika kulala, katika kufanya kazi, katika kila kitu. Moderation inaweza kumfanya mtu aishi maisha mazuri. Sasa huu ni mtazamo wa Kiislamu, na Uislamu unaongoza katika yaliyonyooka sawa sawa, na sisi tuko tunaamini sisi Waislamu kwamba Uislamu ndio mfumo mzuri wa maisha ya binadamu. Sasa tatizo ni nini? Tatizo si Uislamu, wala tatizo si swala. Kwa nini watu wanaswali lakini swala haiamrishi mema na kukataza mabaya? Tatizo si swala. Kwa nini Waislamu ni Waislamu lakini wako nyuma, wengine wameendelea? Tatizo si Uislamu wala tatizo si Qur'ani. Tatizo ni Waislamu.
Na tatizo kubwa ni pale Waislamu walipoamini kwamba Qur'ani pekee inatosha, hasbuna kitabullah, wakidhani kwamba madhal Qur'ani ipo tunaweza kufikia malengo yote yale. Qur'ani bila kuwepo watakaosimamia kuhakikisha kwamba Qur'ani inafanyiwa kazi vilivyo, Waislamu hawawezi kufikia hatua ya maendeleo, wengine wakawa nyuma. Na ukitizama hadithi ya Mtume maarufu, inni tarikum taraktu mukhlifun, kwa lafdhi mbalimbali, Mtume hakusema kitabu peke yake, bali amezungumza kitabu na yule ambaye atakuwa ni turjumanul Qur'an, yule atakayetafsiri Qur'ani, atakayefanya yale maisha ya Qur'ani yaonekane kivitendo. Na tatizo la umma wa Kiislamu ni kule kutokuwa na viongozi wanaoweza kuisimamia Qur'ani. Hilo ndio tatizo. Na Mtume akatufunza kwamba man mata walam ya'rifu imama zamanihi mata mitata aljahiliya. Lakini kabla ya kufa kifo cha kijahilia, kwanza asha ishatan jahiliya, japokuwa anadhani yeye ni Muislamu, anajiona kwamba yuko sawa sawa. Kwa hivyo sisi tuko katika jahilia, tunavaa kanzu, tunavaa kofia, pengine na majoho, na tunatembea na tasbihi, lakini ule Uislamu halisi, ile ladha yake hatuipati kwa sababu hatujaichukua mahala panapohusika. Undhuru min man taakhudhuna dinakum, tizameni mnachukua kwa nani ile dini yenu. Sio kila mmoja anaweza kuwapeni dini sahihi. Kwa hivyo man mata walam ya'rifu imama zamanihi mata mitatan jahiliya. Laqad arsalna rusulana bilbayinati wa anzalna ma'ahum alkitaba liyaquma an-nasu bilqist. Haitoshi tu kwamba anzalna alkitaba, anzalna ma'ahum alkitaba, tumewashushia pamoja nao, viwe pamoja. Kwa hivyo haitoshi tu kuwepo mitume peke yao, wala haitoshi kuwepo na kitabu peke yake. Na kwa kuwa utume hauendelei, ndio imani ya Waislamu, lakini risala yao inaendelea. Na hii ndio imani kubwa ya wafuasi wa Ahlul Bait tofauti na wengine. Fa innahuma lan yaftariqa, haviwezi kutengana. Lazima pawepo na uongozi kimaelezo na uongozi kivitendo, pawepo na dini kinadharia, dini kivitendo. Na imamu akasema ana Qur'anun natiq, ana Qur'anun natiq, mimi ni Qur'ani yenye kuzungumza, yenye kusema na yenye kuweza kutenda. Sasa tatizo la umma wa Kiislamu leo hii, lau kama tunalijibu kwa swali moja, ni uongozi. Na uongozi huu si uongozi wa kawaida wa kuchaguana sisi binadamu. Ni uongozi utakaosimama nafasi ya mtume, uongozi wenye sifa ya isma, kulindwa na makosa na madhambi. Ndio uongozi ambao unaweza kusaidia umma wa Kiislamu kupiga hatua. Moja katika hadithi zinazosemwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa ali aliwaambia Waislamu masahaba, na hasa inasemwa Abu Dhari, lau anna an-nasa tabau hadha, akamwashiria Imam Ali, lau kama watu wangemfuata huyu, la akalu min tahti arjulihim min fawqihim wa min tahti arjulihim, wangekula kutoka juu na kutoka chini, juu ya vichwa vyao na chini ya miguu yao, kwa maana ya kwamba neema zingepatikana katika kila pande. Hii inaashiria kwamba uongozi unapokuwa bora, unapokuwa sahihi, neema itapatikana, maisha yatakuwa ni mazuri, maendeleo yatapatikana.
Sasa pengine umma wa Ahlul Bait Mashia pia wao wana tatizo, kwa sababu tukijitizama vile vile katika taasisi zetu, katika mikusanyiko yetu, hatuoni yale maendeleo ya kupigwa mfano ukilinganisha na wale wanaotuzunguka. Kwa hivyo ina maana kwamba bado sisi vile vile tuna tatizo la uongozi. Je, wale wanaotuwakilisha sisi, wale wanaosimamia mambo yetu, kweli wanawakilisha maimamu? Ni viongozi madhubuti? Kwa sababu maana ya marje katika madhhabu ya Ahlul Bait ni mwakilishi wa imamu. Kwa hivyo ule mtiririko wa uongozi unarejea kwa maasumina alayhim salam. Na ndipo utakapoona mijadala ya kiusuli, utaona masala ya ijma'i, masala ya kuhakikisha kwamba kile kilichosemwa kweli ni cha maasumi. Utaona taratibu zinazopitiwa na wanachuoni kuthibitisha lile. Sasa ikifikia mahala uongozi wa umma wa Kishia ukiboreshwa, ukafata zile taratibu zinazotakiwa, tutaona vile vile mapinduzi makubwa zaidi katika jamii ya Ahlul Bait. Lakini zaidi ya hapo, sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait tunapokuwa katika kijiji, tunapokuwa tuna msikiti, tuna kikundi tumejikusanya, tunayaendesha mambo yetu vipi? Je, uongozi unafuatwa? Je, taratibu zinafuatwa? Je, tuna mipango ya maendeleo? Hili ni suala muhimu sana kutizama katika level yoyote ile, kuanzia ya kimsikiti. Kwa hivyo suala la uongozi lianzie katika familia, litoke katika misikiti yetu, liende nje katika taasisi zetu, na hatimaye lifikie katika umma. Likiwa na nidhamu hiyo, basi umma wa Kiislamu na umma wa Ahlul Bait utaendelea. Moja katika mambo ambayo viongozi wetu katika misikiti wanakosea ni pale tunapokuwa na imamu wa msikiti anashindwa kuwatumia waumini kuleta maendeleo, anashindwa kuwashirikisha waumini katika mambo ya kimaendeleo. Mnapokuwa katika msikiti, lazima kutakuwa na walimu, kutakuwa na wahandisi, kutakuwa na watu wenye uzoefu wa kilimo, kutakuwa na watu wenye fani mbalimbali. Je, uongozi wetu katika level ya kimsikiti uko sawa sawa? Je, kuna namna ya kushirikiana baina ya imamu na maamumi? Je, kuna mipango ya maendeleo ya kwenu wenyewe au mipango mnapangiwa? Na moja katika mambo ambayo ningependa kuhitimisha mazungumzo yangu ni kwamba moja katika kasoro kubwa sasa tulizokuwa nazo ni kule wafuasi wa Ahlul Bait kusubiri kupangiwa mipango ya maendeleo. Hakuna mikakati ya maendeleo ambayo itaanzia chini, nyie mtoe taarifa juu, kisha juu iwasapoti. Kwa sura kama hiyo, tutalelea watu ambao ni mamwinyi, watu ambao hawatofanya kazi, watu ambao mipango yao ya kimaendeleo ni ya kupanga waletewe, wapokee, sio mipango ya wao kupanga kuchangia wao, kisha akija mtu mwingine asapoti tu zile jitihada. Kwa hivyo katika mbinu za maendeleo ni kuhakikisha kwamba watu wanashiriki wenyewe katika shughuli za maendeleo na kutumia wale wahusika katika waumini wenye taaluma mbalimbali kupanga mikakati ya maendeleo yao. Kwa hivyo Waislamu watafikia mahala siku moja kusherehekea kukamilishwa kwa dini pale ambapo watakuwa mbele kimaendeleo na pale ambapo wanaweza kuthibitisha kwamba dini yao kweli ina mikakati ya maendeleo, imepiga hatua. Kwa hivyo haya yataonyeshwa kivitendo, lakini umma wa Kiislamu ukiendelea hivi ulivyokuwa, umma wa Kiislamu ukiendelea kuwa bado unajadiliana kuhusu je, mwanamke anaweza kuendesha gari au hawezi, umma wa Kiislamu ukiendelea kujadiliana kuhusu je, inaruhusiwa kupiga picha hairuhusiwi, je, inaruhusiwa kusoma masomo ya kisekula au hairuhusiwi, basi umma huo utachelewa sana. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima Yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟